Wakati Gachagua alichaguliwa, na nyinyi watu wanajua Gachagua hata suti ilikuwa inakaa, unajua suti za Gachagua vile zilikuwa. Moja, unaona koti ni kubwa kuliko suruali, anafungia hapa, unakuta ya kwamba tai ni kubwa, ni kama ya watu wa kupima mashamba, ni tai kubwa. Alafu amefanyiwa kazi ngumu akahakikisha ya kwamba suti zake siku hizi ako sawa. Ukimwangalia anaweza enda kutetea watu wa kahawa ng'ambo na suti iko sawa. Nguo zake, the dressing code sasa imekuwa sawa. Kama kweli Kenya imefanya kazi kubwa kuhakikisha ya kwamba the dress code of the vice president iko sawa, kwa nini wakati ambapo amejua kuvalia nguo ufukuze? Mi nauliza watu, hizi nguo Gachagua ataenda kuvalia kwa msitu ya Mathira? Hizi suti zote, simuache suti ambazo amepima, atumie hizo suti miaka 3. Alafu president, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba the Lord's Prayer inasema ya kwamba tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehea waliotukosea. Why don't we use the simple prayer ya Lord's Prayer kama Wakristo? Na tukitumia hiyo Lord's Prayer, hata sisi tutakuwa tunafanya makosa, tutasamehewa.